4, 2020. Bana, Star Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, unafahamia kwamba aliachia ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Mediocre, moja ya chupa ambalo mpaka this time linafanya poa kupitia platform tofauti tofauti za kuuzia mziki duniani, na speak about kule iTunes, Spotify, Audiomack, Mkito, Mdundo, lakini pia kuna mitandao mingineyo ya kuuzia mziki kama Shaza, Deezer, au sio? Sasa baada ya msanii Alikiba kuweza kuachia chupa hilo, tunaona kwamba this time limeleta impact kubwa kwa sababu linaenda kwa kasi kupitia platform tofauti tofauti za kuuzia mziki, lakini pia watu wana downloads kuhakikisha kwamba wanaipata ngoma hiyo ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Na by the way, unafahamu ya kwamba maoni ya watu wengi wanadai ya kwamba ni chupa ambalo kiukweli mtu mzima Alikiba ameitisha ile kinoma noma, lakini pia wengi wao wanadai kwamba ngoma ni kali sana. Na mpaka this time ninavyokusanua mchongoni kwamba ngoma hii mpaka this time tayari imeshafikisha views zaidi ya 600,000 katika mtandao wa YouTube, lakini pia ikiwa inashika nafasi ya pili kwenye trending tab ya nchini Tanzania, lakini pia ikichuana na ngoma ya Cheche ya mwanadada Zuchu aliyomshirikisha mtu mzima Diamondplatnumz ambayo imesimama nafasi ya kwanza kwenye trending tab ya nchini Tanzania, au sio? Bana, mchuano umekuwa ni mzito sana kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Team Kiba of course wakihakikisha kwamba wana view kuipeleka ngoma hiyo ya mtu mzima Alikiba iweze kusimama mpaka nafasi ya kwanza kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Lakini pia huku team Mondi wao wakihakikisha kwamba chupa lile la Cheche la mwanadada Zuchu featuring Diamondplatnumz likiendelea kusimama na kubaki pale juu. Sasa moja ya story kubwa ambayo mpaka this time ina trending kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba ni kuhusiana na yale mashairi ambayo mtu mzima Ali Saleh Kiba ameyaimba kwenye ngoma yake ya Mediocre. By the way, unafahamu kwamba katika ngoma Mediocre mtu mzima Ali Saleh Kiba mle ndani, mtu mzima Ali Saleh Kiba amemchana mtu mzima Diamondplatnumz, na kuna verse ambayo mtu mzima Ali Saleh Kiba anamwambia mtu mzima Diamondplatnumz, sichezi na dada zangu isipokuwa nacheza na dada yako Mixa Mkongoto, au sio? Bana, hii ni verse ambayo watu wengi wanadai ya kwamba ni dongo ambalo mtu mzima Ali Saleh Kiba lilitupa direct kwenda kwa mtu mzima Diamondplatnumz ambaye ni nguli wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Na by the way ni miongoni mwa artist ambaye anafanya poa kwa miaka 10 kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, na pia akidai kwamba yupo top. Lakini kumekuwa kuna ukinzani hapa. Mtu mzima Alikiba anajiita kwamba yeye ndo king, hakuna king kama yeye, lakini pia tunaona Diamondplatnumz na pia anajiita kwamba yeye ndo msanii bora wa miaka 10 kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Hasa katika huo mstari ambao unasema sichezi na dada zangu nacheza na dada yako, Mixa Mkongoto. Bana, watu wanadai ya kwamba you know kwamba way back kulikuwa kuna stories hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii zikidai ya kwamba mtu mzima Ali Saleh Kiba amewahi kutoka kimapenzi na dada yake na mtu mzima Diamondplatnumz maarufu kama Queen Darleen. By the way, hizi ni story ambazo zilikuwepo kwa muda mrefu sana na ni kipindi ambapo mtu mzima Diamondplatnumz yeye alikuwa hafahamiki kabisa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, na alikuwa kipindi ambapo yeye Diamondplatnumz alikuwa akijitafuta kuhakikisha kwamba anatoka kimuziki, lakini Alikiba yeye alikuwa tayari ni star, alikuwa tayari watu wanamfuata kuhakikisha kwamba anafanya naye ngoma, na miongoni mwa watu ambao walifanya ngoma na mtu mzima Alikiba way back alikuwa dada yake na mtu mzima Diamondplatnumz maarufu kama Queen Darleen. Kwenye ngoma ya Wajua na Kupenda, moja chupa kali sana, ni ngoma fulani ambayo mpaka this time ni ukisikiliza ni chupa moja kali, au sio? So you know kwamba Alikiba ni mkali since way back na ladha yake haijapotea, lakini pia Alikiba anatajwa kwamba ni msanii ambaye huwezi ukajua kwamba atakuja na ngoma ipi, au sio? Sasa by the way, mtu mzima Queen Darleen of course amekuwa na ushikaji na dada wa mtu mzima Ali Saleh Kiba, nikimaanisha ZabibuKiba since way back. Sasa baada ya mtu mzima Alikiba kuweza kurelease chupa lake hilo linalokwenda kwa jina la Mediocre mnamo Septemba 24 2020, of course limezua gumzo sana kunako social network, kwa baadhi ya line watu wakiunganisha na matukio kadha kadha ambayo yanamhusu mtu mzima Diamondplatnumz, lakini pia kuhusu dadake huyu Queen Darleen. Bana, kuna peji moja ambayo inafahamika kama ZabibuKiba. Bana, hii ni peji ambayo inapatikana kule Instagram, ina followers zaidi ya 188,000, lakini pia ina posti kadha wa kadha, lakini pia ni posti ambazo zimekuwa zikionyesha matangazo, lakini pia kukiwepo na picha ambazo zinamuonyesha dada yake na mtu mzima Alikiba maarufu kama ZabibuKiba, ambaye ni mke wa mchezaji maarufu anayefahamika kwa jina la Abdu Banda ambaye anakipiga kule nchini South Africa, au sio? Asa of course page hii ambayo inafahamika kwa jina la ZabibuKiba, bila shaka huenda ikawa ni page ambayo inamilikiwa na dada yake na mtu mzima Ali Saleh Kiba maarufu kama ZabibuKiba. Asa page hii of course bana imechezea block kutoka kwa mtu mzima Diamondplatnumz, au sio? Bana, hii ndo habari ambayo mimi nakusogezea kwamba kupitia page hii ya ZabibuKiba bana Diamondplatnumz ameweza kuiblock. I don't know ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sababu katika page hiyo kutokana na post ambayo dada yake huyo ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, bana anadai ya kwamba yeye sio Alikiba ambaye aliimba ngoma hiyo ya Mediocre, why anachezea block. Bila shaka design fulani Diamondplatnumz ameanza kuwa block wale ambao wanamsupport mtu mzima Ali Saleh Kiba, na page hii ya ZabibuKiba of course imechezea block kutoka kwa mtu mzima Diamondplatnumz, au sio? Na kiukweli design fulani bifu linaanza kuwa kubwa. Sidhani kama this time mtu mzima Queen Darleen ataongea na mtu mzima Alikiba au ZabibuKiba atakuwa na ushikaji na mwanadada Queen Darleen. You know, way back washakuwa washikaji kabisa, na ni kipindi ambapo anakwambia mtu mzima Ali alikuwa kidate na mwanadada Queen Darleen, au sio? Lakini pia wamekuwa ni washikaji wa muda mrefu obvious, sio kama vile ambavyo sisi tunafikiria, lakini kutokana na ngoma hii ya mtu mzima Alikiba aliyoachia siku ya juzi ya hiyo Septemba 24, bana imekuwa gumzo sana mitandaoni. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na issue ya mtu mzima Diamondplatnumz kuweza kumblock ZabibuKiba kupitia akaunti yake ya Instagram? Bana, niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.